Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu. Unajua una kawaida ukipeleka huku makabichi huku unachelewa kurudi huku.
Yaani mwanangu wewe unaona mimi tu nikienda huko. Na wewe je kwenda huko juu? Ina uonage yani?
Kwa sababu gani? Unajua hapa mke wako muda wote na sote anataka ingia. Kwa hiyo unapopelekaga huku makabichi kuna kuenda huku. Mimi na imani kuna mama linakuja.
Saizi
Salama session.
salama. Huyu yuko wapi?
Huyu bwana amepeleka makabichi hivi muda si mrefu hapa.
Akija mwambie hivi, msubiri nyumbani. Akichelewa dakika 5, mimi na yeye tunakula sahani moja.
Yeye na mimi au wewe na wewe na yeye.
Mimi na yeye tunakula sahani moja.
Sawa.
Umenielewa vizuri eh? Nawafikishia ujumbe hivyo hivyo.
Haina shida. Maisha haya. Kama tupo jeshini, kama tupo Uturuki.
Ndugu yangu. Yaani hapa angenikuta niko hapa. Hey, unaona picha la Kihindi hapa leo. Yaani angewasha moto hapa hapa yani.
Sikia. Hebu jaribu kubadilikeni basi, sasa maisha mnaoishi, yani mnakieni mnakuwa kama wadudu yani. Hata kama mimba sio vile, mpeleke vile.
Sasa unajua yule aliweka tumbo ndio maana anakuwa vile.
Sasa lakini angemkuta yule mama ambaye mteja wetu kila siku anachukua vitu vingi na akija hapa mpeleke kushikana shikana jenge kwa aje.
Yaani hapo nahisi wangegawana majengo ya serikali. Mwingine monchwali, mwingine polisi. Yaani hapo kike kwa baraki noma.
Jaribu kubadilika. Lakini sasa leo usichelewe. Na usisahau kwenda kushika hela kwa yule mama ulompelekea yule makabichi yule.
Huko juu.
Huko juu huko.
Yule mwenye
Ile shangazi maana sikuelewi elewi. Maisha haya wewe.
Mama yangu hapo sasa hizi.
We. Njoo, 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 njoo. Wewe mwanaume una haya eh? Haya, saizi asubuhi asubuhi wapi? Wapi saizi asubuhi asubuhi?
Mihangaiko.
Mihangaiko eh? Na ile godoro ndani atoe nani? Eh? Godoro ile ndani atoe nani? Wewe mwanaume una haya wewe eh? Yaani nikuhangaikie, kukufulia mashuka, kukutandikia, pia ukoje na godoro nitoe.
Subiri basi kwa nani Neema.
Nini? Nini?
Mambo hasi kimya kimya lakini jamani, sasa mwenye nyumba akisikia itakuwaje?
Kimya kimya, kimya kimya. Hivyo unionea hata huruma mimi? Unionea hata huruma mwanaume bule wewe? Kila kazi naifanya mimi hapa. Silali mtoto wa watu, hujanitoa tukuleta hapa kwenye mateso.
Ah, subiri basi.
Upo? Naomba rudi ndani.
Subiri basi kwanza.
Rudi ndani katoe godoro, tusigombane.
Mimi narudi.
Rudi ndani.
Mimi narudi. Subiri.
Haya, rudi, pita.
Sasa sio kimya kimya mwenye nyumba akisikia sasa hivi.
Baba pita. Si nimekwambia pita. Rudi ndani katoe godoro. Kakingo, kakingo.
Jamani huyu. Basi nimekuelewa narudi.
Unataka nitakutia aibu huko barabara nzima watajua leo kitu gani umefanya.
Huo ndio ubaya huo, huo ndio ubaya huo.
Haya, pita. Pita katoe godoro, pita.
Sawa, lakini sasa
Bwana, sitaki maelezo. Pita katoe godoro. Hali ya wenyewe kama hii baba. Tunalalaje leo? Ah, nenda.
acha makelele bwana.
Nenda bwana.
Itakutetea aibu sasa mpaka mwenye nyumba akisikia chicha kwaje afikiri. Wewe nipende kwa hivi hivi.
Wewe usinipotezee muda.
Haya.
Mwenzangu hapana, mimi mpaka nishachoka. Yeye utafikiri nalea mtoto mchanga. Basi nizae nijulikane moja nina mtoto kuliko kulea jitu zima. Ah. Tena ufanye haraka, utoe kabla mvua haijaanza kunyesha.
Wako kwamba ulikuja ofisi.
Ulienda wapi?
Nilikuwa nimeenda hapo, kuna mteja alikuwa ana nani?
Tuachane na habari za mteja. Kwani hujaacha?
Sijaacha nini?
Ansi, kwani hujaacha?
Unajua kuna vitu vingi vya kuacha. Hujaniambia kitu gani? Yaani hebu nifafanulie vizuri, ni kipi ambacho wewe unachozungumzia?
Unataka nife na pressure eh? Wewe unajua bila soksi zako, singlet yako mi bado sijaishi. Eh?
Sasa unataka singlet zangu za nini mama?
Ansi, yaani vile vitu bila kuvipata nikaeka kwenye pua siwezi kuishi. Siwezi kabisa yani.
Wewe unajua fika kwamba wewe mwenyewe jana unaniambia kwamba vitu vyako vinanuka. Hebu vitoe vifue. Mimi sinaamka usiku nimevifua mimi.
Haya, nani kakupa hiyo ruksa ya kufua?
Si ongea wewe mwenyewe lakini.
Ansi, unataka kuniua mapema. Yaani hichi kitu kingekuwa kinahamishika ningekuhamishia na wewe mwenyewe ujisikie kama ninavyojisikia.
Yaani wewe bwana, wewe unataka soksi zangu, unataka boxer zangu, unataka singlet zangu, unataka unuse tu, unuse tu, utapata kansa ya pua.
Ansi, mimba ni ya kwako. Ni ya kwako ndio maana nakuwa hivyo. Eh? Unataka nife mapema au nijifungue hata mimba yenyewe haijafikisha miezi 9?
Sasa vitu vingine hivyo sio mpaka tuongelee nje, tuongelee ndani basi.
Aya. Njoo basi.
Taratibu sasa.
Twende. Twende basi.
Taratibu basi.
Oya. Oya.
Sasa wewe nisikize kitu kimoja ndugu yangu. Ukisikia unafiki ndio huo.
Sasa unafiki gani ndugu yangu eh? Wewe hizo lako unalimwaga sana. Ndio tatizo lako.
Masuala kama kuongelea hapa mbele za watu, masuala kama kuongelea hapa mbele za watu ndugu yangu. Eh?
Mimi nakuvumilia kwa sababu wewe rafiki yangu. Na mimi lazima nikwambie ukweli. Ila sasa tatizo kitu kimoja. Neema. Neema leo anakuvumilia, kesho hawezi kuvumilia yule. Atakuja atatoa nje. Ndo tate shughuli imeisha.
Nisikize kitu kimoja sawa. Sawa ndugu yangu, nisikize kitu kimoja bwana. Sawa? Mimi leo nakuheshimu. Lakini licha kuheshimu wewe ni rafiki yangu kila kuona kabisa wewe ni mnafiki. Yaani subiri. Subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Tulia dawa ikuingie. Eh?
So nani mimi?
Kwa sababu mambo kama hayo tungekaa basi sasa kuna tungezungumza sasa kimfano tunapita nasikia hapa.
Sema nini mwanangu? Hiyo nguo yenyewe ulovaa, si una mkeo Neema yule pale? Kakuacha umetoka hivyo hivyo, inapuliza kishenzi.
Kwa box yangu bado nanukia nukia.
Kaoge.
Afu nimevaa hii.
Umeona? Afu Neema si hivyo kakuacha mazingira kama kabadilishe nguo.
Sasa mwanangu hizo mada za kaushia ujue, ongea mada zingine usikie. Sasa mimi naona kinachinuzi wewe unatoa shauri kuna chakachika ovyo, si umama huo.
Sikiliza ndugu, so baba, unajua nini?
Ah, sasa subiri kimfano. Mimi sasa mimi kikojozi najikojolea. Tangaza basi jamani kakingo kikojozi, kakingo kikojozi, kakingo kikojolea. Sema basi kila mtu asikie.
Kakingo unazingua.
Oa mwanangu ujue unijue mimi nitakubadilikia ujue. Oa mwanangu wewe nitakubadilikia ujue mwanangu ujue.
Sikiliza, sikiliza Kakingo. Sio hivyo tatizo Neema. Neema ndio tatizo kubwa, sio mimi. Wewe mimi mwanangu, siwezi kukuacha. Haki ya Mungu nakwambia siwezi kukuacha.
Wewe mwanangu nani mwana wewe mwanga bwana nenda huko bwana.
Mimi Kakingo.
Ah.
Leo mimi nipo, kesho sipo. Da, mwanangu hata anashindwa kununua zile dawa wanazosemaga, "Oh, tunauza dawa ya kuflash, sio tuna flash tumbo." Dawa paka dawa ya kuzuia mkojo. Ipo.
Unajua mimi zako roho yangu yote nimekaa kwako. Kiukweli najikuta kabisa hata kama ukiniangalia kwa roho yangu inafanya jinsi gani ninavyokupenda na kukuhitaji katika maisha yangu. Chiku nifanye mimi kuwa mwanaume sasa. Mwanaume ambaye nikikaa mimi najitamba, najinadi kwamba nina Chiku. Chiku ni mtoto mzuri sana wewe. Na katika mademu ambao wakali hapa mtaani, huwa Chiku namba 1.
Wewe una mke?
Sasa Chiku mbona kama unataka kuharibu mada tena eh? Yaani mbona kama tunapamba shughuli yao na kufanya shughuli unataka kuharibu shughuli.
Wewe si una mke?
Mimi na mke gani?
Neema.
Neema si dada yangu tupo naye nyumbani pale, dada yangu binamu sio ndio hivyo, dada yangu binamu ndio hivyo na wifi yangu sio nani? Si ndio hivyo?
Usinifanye hivyo bwana.
Ni haya.
Na mimi ni kweli tu kitu kimoja. Ukiwa na mtoto kama mimi, soft soft. Unaonaje? Kijana bado uko vizuri kijana. Kijana ambaye najitambua, najielewa. Usinifanye hivyo bwana mwenzangu. Kipaji chako kwa kweli kinanivutia. Uko nini unanifanyia hivi mimi mwenzio jamani? Mtoto mzuri kama wewe na mimi nisikwambie tu uongo. Ni kabisa kama nikikupata basi moyo wangu utakuwa bulbul.
Acha uongo.
Acha Mungu.
Manema.
Ni basi nani leo mfanya kazi wangu tu ndani jamani.
He? Unachokimbia kitu gani? Unachokimbia kitu gani? Kama wewe mwanamke kweli ungesimama hapa hapa nikukutia hapa hapa. Lo! Muangalie. Mwili kaa fuko limejaa maji tu hapo.
Asa wewe
Na kelele. Tena kelele. Baba bule wewe. Yaani kutoka huko kote umezunguka hapa mtaa mzima. Hujaona hata mtu ambaye alonizidi. Unaenda kuchukua fuko hilo ambalo limejaa maji tu.
kwa unauliza tusheni yani kwa
Tusheni na kwa mwili gani? Au anza kwa tusheni kusema tusheni ili apunguze mimaji iliyojaa mule. Yaani wewe umenitoa mimi huko naenda kutafuta mboga saizi kwa ajili yako. Yaani umeng'ang'ana saizi sasa tuende nyumbani kwenda kunieleza.
yule kataka tusheni na mdogo wake.
Wewe bwana twende tena na nilikuwa naenda huko kutafuta mboga sasa hivi, lakini umeniharibia sasa wewe mboga utatafuta leo na kupika.
Yule kataka tusheni yule mdogo wake, tusheni.
Hebu bwana tusheni gani?
Sasa mke wangu tufungulie mlango basi mimi na basi ndio basi kazini. Mkango. Mkango. Nasema kazini kwa nimemwacha mtu kazini unajua kule. Anasubiri mimi tu yani. Obima. Funga mlango basi. Fungulie mlango basi. Mbona uko hivyo lakini? Alafu mimi tutakaa wote hapa mpaka saa ngapi tutakaa hapa wote? Mima.
Wewe naye kilichokuleta hapa kitu gani?
Nimemfuata mshikaji, nimemwona muda mwingi amekaa huko, afu ofisini kazi namsubiri yeye kule.
Halafu mida kama hii kwenye manyumba yetu unafuata nini? Tena wewe ndo sikutaki kabisa, yaani nakuchukia. Ungejijua mbele yangu usingepita.
Lakini shemu, unapomfungia huyo ndani atakula nini eh? Au mwenyewe mtakula nini?
Nimemfungia wewe umemuona? Tena usirudie tena na hizo ngoko zako kuja hapa. Yaani nyie kwanza ndo nawachukia kabisa uko kijiweni kwenu, mnashinda mnaangalia wanawake wenye matako makubwa, sijui wenye machuchukozi, umbea umbea umalaya wenu. Sitaki nyumbani kwangu. Sijui umenielewa?
Wamula.
Baba,
Vipi mwanangu?
wa ofisini kuna kazi nakusubiri mwenzangu kule. Yaani tunakaa nafikiria huo muda wote umekaa nyumbani kumbe huko.
Ndio mwanangu, kesho yako kama kisilani kinoma yani.
Sasa tunafanyaje kuhusu zile kazi za watu kule?
Au vipi mwanangu? Wewe nenda tu pale job nini? Wewe subiri mimi nakuja mwanangu.
Okay, poa. Ila mwanangu, ishi kama mwanaume, sio maisha ambayo unayaishi.
Poa mwanangu, baridi usiwaze nini?
Tena hizo ngoko zako hizo, hiyo mwanzo na mwisho. Miguu ile kanjukutu.
Mimi nitafanyaje mwanangu, ndo maisha tu haya mwanangu. Msamehe bure kwa shemeji yako bwana, msamehe bure.
Wewe naye kelele uko ndani.
Nifungue mlango mwanangu, toki nje kazini bwana. Ah. Funga mlango basi.
Watakusubiri sana leo.
Yaani baba una haya wewe. Kutaka kunitia mitaani aibu mimi. Yaani umeniuze mpaka umeniuze tena mwanaume wewe unanichosha bora hata nirudi kwetu. Yaani basi ungesimama na mtu wa maana. Jitu limenenepea hivyo nataka nikupasue tumbo niletee matatizo mimi hapa nyumbani. Pita tena tena nimekumbuka kitu. Nenda ndani. Sasa nakwambiaje? Wewe baki humo ndani. Mimi naenda kumshughulikia yule. Yaani atashangaa napokuambia na lile puto naenda kulitoboa toboa, yani itapasuka kila kitu. Yaani kukute. Yaani nikukute unatoka nje. Kwanza subiri. Kwanza nimesema kaa ndani. Yaani mimi nahangaika na wewe huko. Mnabadilisha na wewe sasa nikuona unatoka nakwambia. Mbavu kabisa. Atashangaa nakwambia. Na huu muziki aloingia sio. Angekuwa anakupenda angekuwa kufulia mashuka yako wewe kila siku. Mimi napata kazi ya kufua mashuka, nyinyi mnabananishana tu huko. Sasa atanikoma nakwambia. Atakuletea taarifa. Pumbavu na atanikoma ule.
Umziki yenyewe aloingia kwanza sio. Pumbavu kabisa. Mimi nataka kufua mashuka huku. Yeah, jitu lenyewe lilipo aliniwezi. Kaya kanyaga leo.
Ah. Bwana mimi nitaimbaje imbaje bwana? Mimi nitaimba sasa sizijui. Naanzaje kuimba?
Funga mlango huo kwanza. Imba mlango huo kwanza. Ah, twende.
Da. Bwana mimi sijui hizo nyimbo bwana, mimi basi siwezi bwana.
Ansi, naomba uimbe. Au uimbi kufurahi wewe, naomba uimbe nifurahi mimi.
Ah.
Ansi, imba bwana. Ah.
Sitaki kusema mambo ya wanadamu, bora kuwapotezea, japo yanauma.
Kwa hiyo unanisema mimi, unaniimbia nyimbo.
Wewe sio nimbe taarabu, sasa taarabu si ndio hapo hiyo.
Sitaki hiyo, imba nyingine.
Utajijue, utajijue, utajijue.
Nyimbo gani? Yaani nataka uimbe nyimbo nzuri na ucheze ndio nifurahi. La sivyo ili fagio ili kwa halali yako.
Sasa kweli mimi unataka kunitia aibu. Mchezaji mimi taarabu mtoto wa kiume.
Ansi, imba bwana. Ah. Mpaka majirani wajue.
Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki lo jamani, alifichiki pembe la ng'ombe, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Nitakutia fagio la kichwa wewe. Sasa hiyo nyimbo gani unaniimbia? Hey, fichika alifichiki nyimbo gani?
Sasa ndio bwana imba nyimbo hii ya taarabu, mimi ningejua ningeimba. Hizo nyimbo hizo wenyewe ni wakina Amigo, so mimi tena Prince Amigo ndo anajua vizuri hizo nyimbo, so mimi mbona naweza kuimba hizo nyimbo mimi?
Ansi, naomba uimbe nyimbo nzuri. Yaani uimbe nyimbo nzuri ucheze, mimi nifurahi.
Mkodombwe utajijua mwenzangu, mkodombwe utajijua o mwenzangu.
Kuimba umeshindwa. Vyombo hivi naomba viishi, naenda kulala na usiniamshe.
Watu zingine hizi tabu kweli yani. Wenzako huko wanataka udongo, wanataka ndimu, wanataka wale vitu vizuri vizuri. Wewe na za kuimba nyimbo. Mwenzako namba tufungue bendi hapo. Upuzi just bendi.
Mwenzetu vipi? Eh? Hata kitu gani? Eh? Hata hiyo vipi? Aya, la kukimbiza. Yaani kusibu yapi? Unakuja mkuku mkuku unatetemeka kama mdegedege kitu gani? Alonikuta Mungu ndo anajua. Aya, amekukuta wapi? Acha. Eh? Yaani nimekimbia huko. Kilichokukimbiza wewe kitu gani nikuulize? Kilichokukimbiza wewe hapa kitu gani?
Ehe, tena bora hata nimekukuta. Maana ningekutana naye huko barabarani, ningekutifua tifua, yani wa mwili wote ungenyoa kama kidonge cha pilitoni. Leo mwanamke huna haya wewe, eh? Mume wangu mwenyewe unamuona, ana kimwili kidogo dogo ambacho na kiwendo mimi tu. Mngekuwa nyewe wazuri si wangeoa waeke ndani, eh? Mnakata hapa mnavimbiana tu, mnakunya kunya tu ovyo miili. Tafuteni wanaume wawaoe. Miili ya kuitwa mimama bado tu mmekaisha miguu nyumbani kwenu, eh? Afu kazi kutaka kuichukua wanaume za watu. Sasa sikilizeni.
Wewe nini?
Na nini?
Bibi habi.
Tena wewe ndio unyamaze, wewe ndio unyamaze, sija kufuata wewe.
Taratibu, taratibu.
Umguu nimetoka huko kumfuata huyu, maana una ulomkutana mume wangu. Hii ni amri dada, upo? Maana mimi ndio mmiliki wa ule bwana, usimuone vile. Yaani hapa ndo nakuja kutoa amri na leo ndio siku ya kwanza. Hebu
Tulia kwanza. Unakuja nyumbani za watu bibi, kuwa mstaarabu. Sawa?
Kuwa mstaarabu. Unakuja mkuku mkuku unatoka huko unafaruka faruka mpaka una mokidedei kitu gani? Kivipi? Sawa.
Kwa ustaarabu gani mnakopa nao nyie?
Kama bwana wako sijui huyo mumeo mtu mwenyewe mfupi kaja jirani ya nani? Ni ausu.
Hey!
Eh?
Wewe kama fupi kampendea nini?
Bibi wewe, mkane bwana wako, mkane bwana wako.
Kampendea nini? Tena mwambie akome, kwa sababu siku nyingine nikimkuta, yani huyu atarudi hapa na nyoya kama kidonge cha pilitoni.
Kisa nakuja muache udugu wangu bwana wako mwenyewe sio kamtongoza.
Unajua hivi? Kwa ili ni mwili unaloliona hapa. Ndio ninapokuambiaje, ili mwili litanywea.
Si ndo kamtongoza? Eh?
Unaona matembele yanavyokuwa yale?
Sikamtongoza bwana wako.
Ukiwa yanachambua yamechanua chanu, ukiasia nyanya tu yanavyonywea, ndio huyu atakavyorudi. Yaani ndio atakavyorudi.
Hey, naisubiri hiyo siku.
Dada, huu mwili chacha nyingine usiuone mdogo. Tena yule bwana unapomwona vile ndio ukaupendea. Angaike naye kwa kitu gani? Kwa kitu gani hasa uchokopo nacho wewe? Una hata haya. Sura imekupalama payu, umenywea puu. Yaani mwili una mambo ya ajabu.
Bibi. Bibi.
Yaani usijitazame kama unavyojiona.
Dada, naomba uende nyumbani kwako wewe.
Wewe.
Sawa.
Nimetoka huko, nimeacha shughuli zangu kwa ajili ya huyu. Kwa hiyo naomba uniache ninyambe ninavyojisikia. Najua tu ila leo honyo. Yaani hili honyo.
Utoeni hapa sega za mtaa.
Yaani hili ndio honyo.
Eh? Au kituo cha polisi.
Huko serikali za mtaa mbona mbali? Mbona mbali?
Eh?
Kama ninapokuambiaje?
Au unampeleka bwana wako dawati ukamwambia nakupa onyo leo.
Nimeanzia hapa. Nimeanzia hapa. Na leo ndo nimepata taarifa siku ya kwanza. Asiponielewa, akijifanya yeye bichwa kubwa kama kichwa cha treni, afu mundani akielewi chochote. Siku ya pili inayokuja, hatua ya mbele itafuata. Nimemaliza.
Eh, bibi wewe nenda. Wewe na mume wote wafupi, angalia kwanza wote wafupi mna nini? Kirefu. Na wewe uya kushindaje? Niache kama nikuache kitu gani? Nakwambia ukweli, mtu mwenyewe mfupi wewe kupeka wapi?
Sasa mwanangu, vitu gani unafanya kwako pale? Vile nini kitu gani unafanya hivi? Eh? Mwanaume unaimba taarabu, taarabu, unalegeza na vidole kabisa. Hujui ni kujaibisha kule. Haya, yule bosi angekukuta pale. Unafanya vile na wewe ulikuwa unatamba pale ofisini kwamba oh, mimi mwanamke anaendeshi afanye nini? Kile kinini unachokifanya.
Yaani mwanangu, wewe unaongea maneno haya yote kwa sababu hili jambo halijakutokea wewe. Laiti kama hili jambo kama lingekutokea wewe, haya maneno tunazungumza hata usingeongea.
Mimi sikatai, sawa. Mimi sikatai kwamba wewe yule ni mkeo, yule ni mpenzi wako, sawa? Lakini yale mambo ya kufanyia ndani, eh? Sio pale nje, pale nje unajaibisha. Haya, mimi nimekuona. Je, labda uko nyuma umeweza kufuata uko nyuma? Wangapi wamekuona?
Yaani sio mimi wala sio yeye ambaye anaipenda ile hali. Ila tu kwamba lile tumbo lake ndio linampeleka peleka vile. Lakini sio kama mimi eti kwamba mimi nakaa na furahi kwamba vile ninavyofanya. Nafanya vile hadi kumridhisha tu mke wangu kwamba afurahi, ajione kwamba yeye ni mtu katika watu.
Sawa, mimi sikatai kumridhisha mkeo, lakini ni ndani sio nje. Mambo ya kufanyia ndani sio nje. Eh? Au mwenzangu wewe sio riski. Unakatika viuno kabisa unaimba taarabu. Haya. Je, yule bosi angepita angekuja angekuona pale? Anatupa tupa viela, angekuona pale unafanya vile ule upumbavu. Kazini unajisifia kwamba mwanamke akuendeshi na pale kwa unafanya nini? Na mimi nimekushuhudia kwa macho yangu mawili. Mimi nimeshukia kama mwanaume mwenzako, sijapenda kama mwanaume mwenzako. Ishi kama mimi. Kwa nini ishi kama mimi? Eh? Mimi mwanamke anaendeshe endeshi. Usijisifu wewe. Fresh, haina noma. Lakini nini wewe mwanangu, badilika, yule mke wako lazima uishi naye kwa misimamo, kuwa na msimamo kama mtoto wa kiume. Ishi kama mimi.
Basi mwanangu, yani vitu kama hivi pale bwana, vishe pale pale mwanangu, siwaambie anakula anaangusha maskani mwanangu. Ah. Shakuang'anya hiyo.
Sasa shemeji.
Za asubuhi mke wangu.
Umelala?
Nimeenda kuchukua maembe na udongo ulionagiza jana usiku.
Hayo maembe umefuata Morogoro? Maana toka jana saa 6 usiku umefuata hayo maembe. Sasa hivi asubuhi ndo unarudi.
Lakini shemeji.
Lakini shem nini na wewe? Kwanza wewe ndo nakuchukia kaka. Yaani nakuchukia, sijui nitakuzaa, sijui. Kwanza mwanaume gani unavaa hereni, unavaa cheni mpaka viatu vya kike. Eh? Alafu kuto kucha kumchukua mume wangu, unakuwa unapeleka wapi? Usiku wote umelala naye wapi? Kwenye madangulo. Eh? Mnaenda kwa wanawake?
Mima.
Wewe. Wewe kaka wewe. Naomba uchanganye mbalizila zako ondoke.
Sawa baba, mimi naenda.
Sio babako, huyu changanya miguu yako ondoka. Yaani ungejua nakuchukia hapa usingefika. Usingetia mguu wako. Alafu wewe naomba ondoke.
Wamula ndugu yangu.
Wewe. Mula wa nini? Mula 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 mula. Ndio nakufundisha ujinga eh.
Wewe nivumilie tu ndugu yangu, nivumilie.
Pambana na jambo.
Wewe. Naomba ingia ndani. Wewe ondoka. Ondoka, unasubiri nini?
Mula nivumilie tu ndugu yangu, yataisha.
Taratibu basi.
Nipate.
Mula baba, baba.
Kwa kweli Mungu anisaidie. Hii hali shachoka mimi mwenzenu jamani. Ndio umemaliza yani hapo. Unatoka ndani huko asubuhi asubuhi, kurupu kurupu. Umechukua maji, umeenda kuoga. Hii kazi anaifanya nani? Eh? Kakingo wewe. Unionee hata huruma? Eh? Hunionee hata huruma. Naomba uniambie tu kwanza leo tuongee, tuelewane kwamba bwana mke wangu mimi hii hali kesho kutwa nitakuwa nimemaliza. Hebu niambie tu. Ya, niambie mtoto watu ili nijue. Yaani kwamba nipe hizi siku mbili za mwisho. Kama nikojoe nikojoe mpaka na kesho mkojo wote umeisha. Afu kuanzia kesho kutwa mimi sikojoi tena. Kiukweli mimi nimechoka, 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 nimechoka mtoto watu nimechoka. Yaani unatoka ndani mwanaume tena ndo mkuku mkuku, umeshachukua maji yako, umeoga. Ulitegemea inajificha? Eh, inajificha. Hii tunakaa Tanzania tunaanza kufundisha na kuchora bendera za Tanzania sijui Afrika Mashariki na Kusini. Kweli? Kweli kwenye mashuka kabisa kweli. Eh?
Sasa Neema, mimi jana mimi nimekwambia Neema vitu vingine kama unanionea bwana. Mimi Neema mimi nimekwambia jana mimi usinipe maji yale pale, usinipe maji mwenyewe yale. Unaniambia oh maji kwa afya, maji kwa nini sasa? Mimi nishachoka na mimi bwana.
Aha. Kwa hiyo unafanya kusudi.
Sasa makusudi mimi nishachoka bwana. Maji.
Unanionea huruma lakini? Eh? Unanionea huruma hata mimi? Angalia basi sasa uliponitoa babangu. Hii mikono mpaka itatoa fangasi humu, eh? Kwamba kila siku mimi kazi yangu kuchezea maji. Yaani kila siku kucha asubuhi maji, mchana maji, usiku maji, eh? Kwa ajili yako, si ndio? Eh? Si ndio nakuuliza? Sasa nakwambiaje? Kama utashindwa kuniambia leo kwamba hii kazi itaisha lini, niambie nitafanya maamuzi ninayojua mimi. Nachokitaka ili shuka lifuliwe.
Na wewe kwanza leo usipike tena chai usiku, mimi usilazimisha kunywa maji. Wewe maji usinipe mwenyewe maji jana. Wazima angalia hapo nasanya saa tatu tu. Mimi kujikojolea si bahati mbaya mimi. Mimi napenda kujikojolea mimi. Najikojolea mpaka maisha yangu yote, mimi najikojolea mpaka nakufa mimi, najikojolea tu. Sasa kwa rafiki zangu. Fua na gumu. Chai maji. Shana sasa hivi. Sabuni yenyewe hamna bwana.
Nielekeze ilikuwaje mwanangu? Maana alianza kufoka pale, alifoka mimi nilimind kwa sababu haiwezekani kwamba usiku saa 8 na kutuma maembe, wewe ndio ukapata wapi?
Yaani ndugu yangu, kama ulivyojionea pale. Yaani ule mtiti ule wa leo ule ni mdogo. Sasa akiamua kufungulia huo muziki wake sasa kama CD 800, 900 akai mtu pale. Yaani vurugu na kwa vurugu. Yaani mpaka muda mwingine mimi nahisi kwamba sijui anafanya kusudi, kwamba anafanya vile ili mradi tu anikomoe, yaani nashindwa ndo hata kumuelewa.
Unajua nini ndugu yangu? Sawa, sometimes anakera na anaumiza watu vichwa, lakini ile ni hali ya mpito. Hali sio ya muda mwingi, itaisha, acha tu ajifungue. Lakini tukiwa mvumilie, yule ni mkeo. Sawa. Sometimes yeye ananikera kweli kweli, ananiuzi kweli kweli. Lakini mvumilie tu kwa sababu yule ni mwanamke, atajifungua, maisha mengine yataendelea.
Unajua unaweza ukavumilia mpaka ukachoka yani. Yaani unavumilia unachoka, yani kwamba sasa hivi nimechoka. Ndio mimi sasa nimevumilia mpaka nimechoka, mpaka naona kero. Yaani labda na mimi nachoona labda sijui labda niende mbali, labda nikae mbali na yeye, au labda sometimes nafikiri mpaka labda nimpige, lakini sasa nikimpiga naweza nikauzia jela. Na nikisema kwamba eti nikakae mbali na yeye, mji mzima huu nitatafutwa kama vile shilingi ya zamani.
Kwa hiyo bidi tu mvumilie kwa sababu akishajifungua au ndo mimba yake ya kwanza.
Bana, hata kama mimba yake ya kwanza lakini sio vile. Yaani ujue anaboa. Yaani anaboa, ni anaboa, anaboa, ni anakera yani.
Yule ameshakuwa mkeo tayari. Ile ni mimba tu. Wewe vumilia, mimba ishajifungua yule atakaa sawa nini. Lakini hebu tuache hayo mambo. Unamkumbuka yule mteja wetu wa bondeni yule? Yule tunampelekea vitu vingi. Ndugu yangu akaniangalia mimi nisiondoke. Unajua kanang'ang'ania. Sisi tumekaa kama dakika 5 hivi kwenye kochi pale. Wanasikia pipi pipi. Ngoja bwana, kuna mtu anakuja. Leo anapiga bastola.
Mume wake huyo.
Yule mama kishua yule. Nikasema angalia sasa mimi nenda kufungua geti hivi, nimebeba mzigo wangu, mababa yangu. Nafika pale. Kumbe ni mtu ambaye anatoka kuchukua vitu vya ndani. Bala kwa sio dogo. Yaani tumbo kuna cheza hivi.
Yeah.
Oho. Basi hebu kamhudumie kwa mteja.
Basi bwana, ngoja kamhudumie mteja hapo uje unanisikia vizuri ilikuwaje.
Angalia usionge, ili niangalie duka ni dogo lile.
Wewe nini bwana wewe kidogo ulipe.
Kuonga kuna kidogo. Ukitoa 50 pale umetoa mtaji wote.
Ni ndugu yangu, kwa unatembea na yule kakingo mtu mfupi. Eh? Kabisa umekosa wanaume wote. Kakingo, kweli?
Tembei naye dada bwana. Hizo dharau sasa.
Sasa kama utembea naye mbona mwanamke wake kaja hapa?
Bwana, mimi kwa natoka zangu huko, mumewe kanisimamisha njiani. Hatujaongea vizuri, yeye ndo kaja huyo.
Ya yule, yani kama kakutongoza sasa. Endelea mama kujibebisha. Yes, anajikuta konki wa kuchamba watu. Hivi kila mwanamke atakataka simama na mwanaume wake ataenda kumfuata. Sasa tembea naye kweli.
Sasa nataje kumwacha bwana?
Hey.
Yesi jeuri, nilitaka nimwachie sasa hamuoni hata ukucha.
Tena usichelewe. Yaani fanya haraka, inawezekana tena kutoka hapo kamfuata huko kwa Kakingo.
Kumpata yeye kuweza?
Yaani ningekuwa mie nisingechelewa, yani muda huo huo yani.
Kuweza.
Mie tena chezea mie. Yaani duniani hapa hamna cha peke yake. Cha peke yake kaburi peke yake. Hey! Huko! Mtende. Kakingo kakingo.
Achane nayo bwana. Mambo ya kula sasa hivi. Nishachoka.
Yaani kachukua ile hela ndani kanunua dagaa mchana tu ugali sasa.
Mie tena.
Kumbe nani sasa?
Sana.
Kwa mimi tena ndo niinuke, nitoe hela niinuke, uenda kanena basi kwa kakingo kakayo. Sumbuane akili. Kakingo. Hai.
Mfupi kofia.
Tuwe mfupi kaja kila 800.
Kofia yake sasa.
Ai, kama za uduvi.
Dada we. Yaani kwanza nilivyomkuta sijaamini. Sehemu zenyewe alizosimamishana. Dada yule na kibonge chake. Kibonge kimetulia tena bwe. Kinaona kama kimepata.
We.
Sasa bwana. Huo mziki niliouanzishia hapa. Nadhani unamjua ndugu wako.
Ninavyokujua mdogo wangu wewe.
Nilivyo sina show mbovu. Bwana niliwafanyia mtiti pale.
We.
Nimemfanyia mtiti. Yule kibonge mwenyewe kanipa mgongo kwanza alivyoiona tuichata. Kaitafuta chochoro ilipo.
Ah?
Nikamwambia we, kama wewe mwanamke kweli simama. Alisimama.
Hey!
Sasa jiulize na yule mwili alikuwa anakimbiaje?
Hapo ndo
Na vile nakwambia nilikuwa sina mtu wa kumkimbiza, maana ningemkimbiza yule, ningemtia ngwala njiani kapata kesi.
kama namuona we unene kama nyanya. Kwanza yule inakuwaje anaingia kwenye ndoa za watu?
Nashangaa toka lini bajaji kabeba kontena. Cha msingi ni kumfuata huyo, asituzoee, asiwazoee waume zetu. Kama amekosa mume bibi, akaende huko kwenye madanguro akampata mume.
Mimi napokupendea hapo tu dada yangu. Hey! Ai, kuna la gani nakwambia? Yaani hapo ndo lao ukisikia dada na mwana wakipitana mambo kama haya.
Sio haribu ndoa mdogo wangu, mimi nimekaa tu, haijalishi na mimba, tamshughulikia. Ushindi yule upo.
Mungu anipe nini jamani? Si kutuondolea mama baki tumebaki wawili.
Ah, shemeji.
Bwana shemeji bwana. Unajua bwana shemeji, huu msingi wangu, wa msingi wangu. Nikamwambia na fundi, hapa bidi kidogo je pige plaster, pige linta.
Ah. Haya. Kwema. Ah.
Sasa kutusalimia huko mbali kitu gani?
Haya shemeji.
Eh? Sasa wewe kusogea hapo unaona nini? Hebu sogea kwanza hapa nikupe maelekezo yako, maana mimi leo nilivyoamka ovyo. Ah. Na hivi dadangu kaja ndo sijisikii kabisa.
Ndio.
Sikiza mume wangu sawa? Mimi mboga nilikuwa nishanunua, nimeweka hapo, nilikuwa nataka nianze kupika tu. Ndo dada kama hivi kaja. Na kama unavyojua mtu akikutana na mdogo wake maongezi kwanza.
Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nachotaka hapo unavyoingia ndani huko, chapa hata ulivyowahi, maana upike pike hapo chap chap ili dada aondoke hata amekula.
Basi sawa bwana. Hilo mbona limeisha shemeji? Unafikiri shemeji? Hilo wala shida kabisa bwana.
Nakupendea hapo tu. Alafu niende na hizi basi, maana nilikuwa nataka nizi nini hapo. Niwekee tu hapo. Basi uanzege nzege huko pike pike.
Hamna shida mzee.
Haya poa mume wangu.
Nakuaminia shemeji. Mume si ndo huyu. Alafu ule kiburushuti yule mwenye kichwa kanya nyambovu aliingia kwenye ndoa mdogo wangu. Hapajui kuweka. Umeaga bibi.
Nilihamaki dada, lakini unajua nilihamaki. Maana huyu mwenzangu japo tunasumbuana lakini kanikaa hapa. Si unajua tena mdogo wako.
Najua.
Ai.
Najua hutemi wala umezi kwake.
Kaka mwenzangu tunaendana.
Kwa hiyo yule asingilie.
Neema, Neema, subirini hapo hapo. Hapana. Yaani macho yangu sijaamini kabisa. Kama nimemwona Chiku na Kidawa kwa mume wake huyu.
Unasemaje?
Yaani ndio hivyo, yaani mwenyewe sijaamini. Sio nasemaje?
Naona wananitafutia pesa mapema.
Yaani nikasema hili jambo hata silitui nyumbani. Na hapa nilikuwa naenda nyumbani kwako. Sema tu afadhali namshukuru Mungu tumewakutania hapa.
Neema.
Maana hizo taarifa nilizozipata hapa mpaka kichwa chote kinawaka moto, yaani kimevurugika. Hivi huyu Chiku na Kidawa wanatafuta nini sisi? Au wanataka kutujua undani wetu?
Yaani hapana.
Maana kama wangekopo wao wazuri, si wangekuwa ndani?
Ndio.
Sasa inakuwaje wanatufuatilia fuatilia? Yaani usiwe na pressure hata kidogo. Si unajua nimetoka kukuambia nini sasa hivi? Sasa hawa nao wanataka kutafuta undani. Twende.
Ndugu yangu, kuna wakati wanakudharau sana nikiamini kwamba wewe ni bogus. Lakini kadi siku unavyozidi kwenda, kadi muda unavyozidi kukatika na kusogea, najiona kabisa kwamba mimi ndo bogus. Yaani mimi ni bogus, bogus kabisa. Kwa nini? Yaani inafika hatua mpaka najisi mimi ndani ndo mwanamke. Pale tu naishi naye pale, sijaoa. Kaka, kama nikioa mimi si mtihani.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe ni ndugu yangu, alafu pili kama mama. Muda mrefu Neema nilikuwa namuona anakupeleka sana. Na nitamani nikuambie na nafsi yangu ilikuwa inaniuma hasa moyo. Lakini kuacha kutokana na jua kwamba ipo siku mbele wewe utakumbuka.
Kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Mwisho.
Kama leo hivi nashukuru Mungu umekuruzuka na umenianzishia mwenyewe. Na kwa sababu ushaanza, mimi inabidi nikumalizie. Badilika ndugu yangu. Neema sio mtu wa kukupeleka wewe. Neema sio mtu wa kukupeleka wewe kabisa. Kwa sababu Neema ukimfatisha kwa maneno yake ambayo anazungumza, kaa chini, nyanyuka, fanya hivi, fanya hivi, ndugu yangu, utakuwa nusu chizi. Badilika.
Eti kuna muda kabisa anafika ananiambia, "Wewe mbuzi, lala chini." Ah! Sasa mimi nanga jamani, nalalaje chini mimi akati kitanda cha kwangu? Yaani eti kuna muda anafika kabisa tena ananiambia mimi, leo hapa leo utoki mpaka uje deki. Sasa kazi zetu wenyewe dei waka hizi. Eh? Bila kutoka mna jambo. Tunafanyaje? Eti nisitoke nikamwenda ndani nipige.
Neema huyo.
Na nimemchunguza huwezi amini, hana hata ujauzito. Pima pima na wewe.
Ha?
Vidude vyote vya mkojo nimempa, pima pima na wewe.
Acha ujinga. Neema yule sio mtu wa kukaa naye ukakaa chini ukamfatisha kauli zake, unapotea ndugu yangu. Badilika.
Hapo nimeshaanza kuelewa. Yaani hapo maneno yako sasa ndo naelewa mwanangu. Wewe mwanangu wewe kungwi.
Badilika.
Wewe mwanangu wewe kungwi. Twende mwanangu. Yaani unajua kuna watu kama wawili tu duniani. Ah, nchi mbona naongoza nchi.
Imeisha.
Za hapa bwana.
Ah, mjomba bwana hapa bwana hazitabiriki. Yaani unaweza kusema kwema au sio kwema.
Unavyosema kwema sio kwema, unamaanisha nini?
Yaani hapa shida ni huyo tu, huyo hapo mbwa wako. Yaani yeye ndo nani shida tu. Yaani kuna siku hapa amenifungia siku nzima ndani yani. Kwanza jioni, kwanza asubuhi mpaka jioni. Sijaenda kazini wala sijaenda sehemu yoyote, hataki niende sehemu yoyote ile. Anataka tukae tu ndani.
Haya anayosema mmeo ni kweli unamfanyia?
Nilimfungia kwa sababu kuna kosa alinifanyia. Alikataa kufanya vile ninavyotaka mimi.
Kwa hiyo makosa wewe ndo unamfungia chumbani. Sasa asipotoka mtakula nini?
Sasa akitoka hajafanya kile ninachohitaji mimi, si ndo nitakufa? Hata akileta chakula chake mimi nitakula.
Alafu pia yani kingine sio hicho tu, yani kingine pia. Yaani kuna siku hapa ameniambia kwamba oh, niimbie taarabu. Mimi ati mimi kabisa mimi hivi ndivyo mimi niimbe taarabu. Mimi taarabu wapi na wapi?
Ah, sasa nimeshaelewa. Hii changamoto yote ni huu ujauzito huu. Hicho hicho. Ah, si. Lakini ndo changamoto bwana za ujauzito. Unajua kila ujauzito huwa unakuja na mambo yake. Kwa hiyo wewe unachotakiwa tu ni
Na wanawake wakiwa na ujauzito wanakuwa na tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo hata za huyu ni kutokana na ujauzito. Kwani kabla hajashika mimba alikuwa na tabia hizi?
Na hapana.
Basi hiyo ni hiyo shida tu. Kwa hiyo ni ya muda mfupi, wewe unatakiwa tu uvumilie. Kwani mjomba, huu si ni mwezi wa 5?
Mjomba, niko mbali sana wanane.
Wa nane? Ah, unajua sijaja siku nyingi, muda mrefu sana. Hakika nimesikia ni muda mrefu. Ah, kwa hiyo amebakisha mwezi mmoja tu bwana.
Mjomba, unaweza ukavumilia huo mwezi. Wanaume tumeumbiwa matatizo na hili ni mojawapo. Kwa hiyo ni changamoto inayopita.
Anko, mimi huyu hapa nilimfungia kwa sababu nishamwambia akitaka kuondoka kazini aniachie singlet yake na socks, lakini siku nyingine anaficha. Alafu siku hiyo nimemfungia, aliamka asubuhi akazifua. Mimi nimetafuta sijaziona. Nifuata kazini, karudi nikamfungia.
Sasa mjomba, wewe singlet yake, wewe una soksi za kazi gani?
Nibaki nazo tu nyumbani kwa sababu muda mwingine anachelewa kurudi. Nikiwa naziona naona kama yupo.
Mjomba, singlet na soksi tu ndo shida yake. Sio unamwachia tu.
Yaani bora hata ingekuwa hiyo singlet na socks. Yaani kuna kingine kikubwa kabisa yani hadi yani mpaka boxer zangu yani anataka yani yeye akae nazo. Nisifue, nisifanye chochote. Yaani zikae vile vile chafu, yeye ndo anaona raha.
Sasa hiyo boxer mwachie tu. Huyu sio yeye anazozitaka. Ni huyu mwanao.
Ndio anataka asikie hizo harufu zako wewe. Sio yeye huyu. Mimi naona kuepusha epusha mizozo kama hii mjomba. Wewe mpe anavyovitaka, boxer, singlet, soksi, mpe akae navyo ndani, wewe uende katafute.
Mume wangu. Nakupenda. Sasa wewe ndo mwanaume. Ukisikia wanaume wewe ndo mwanaume. Unaosha vyombo, chai ushabandika kama hivi. Yaani hadi raha. Usio kama wanaume wengine wale, anaamka asubuhi, anapiga mswaki, anaishia. Hata msaidii mke wake. Hata kufagia fagii, hata vyombo hamsaidii. Lakini wewe mume wangu aka unamsaidia mwenyewe burudani. Usijisikie vibaya basi tabasamu na wewe. Hapo. Alafu mume wangu, unajua kuna libaba pale linamkaga asubuhi hilo. Kisha na usoni, taka chai. Kanile niondoke. Yaani libaba hilo hata kazi alifanyi. Hata mke wake amsaidii. Lakini wewe mume wangu, najivunia kuwa na wewe. Mwanaume bora katika wanaume. Na sitokaa nikuache. Ila mkishashusha huu mzigo tutakuwa tunasaidiana. Sawa mume wangu? Na baadaye sitanisaidia kufua. Nguo zote chafu zimechafuka mume wangu. Unaona kabisa nimebeba mzigo huu. Alafu mchana usiache kurudi. Maana utaka huko kazini kwako, mimi nikae nyumbani kwanza njaa itaniuma. Kuna kazi hapa nyumbani mimi siwezi kufanya. Alafu kimaliza kule chooni nako bado hujasafisha eh. Mimi ndo nimekuta uchafu. Fanya haraka basi tunywe chai, mimi nasikia njaa. Mtu mwenyewe tumboni ananisukuma sukuma tu, njaa inaniuma kila saa.
Sio hivyo. Wewe
Twende bwana.
mwanamke mtata wewe.
Badilika. Ondoka.
Sasa ndugu yangu hapa ni step by step, hatua kwa hatua. Acha makelele wewe. Neema. Yaani hapo ndugu yangu. Bila kutumia akili ya ziada tutafeli.
Hatuwezi kufeli hapa nyumbani kwetu na wewe shemeji yangu. Tumuite tutaongea naye tu vizuri.
Wewe uongee na Neema wewe. Ongea na Neema.
Ongea naye tu, si binadamu kama binadamu mwingine. Si mkeo. Inakuwaje mkeo anakutawala wewe? Mimi unaponishangaza ndugu yangu.
Kaka, nataka nione ile mawazo yako kama anafanya kweli kazi, yani kweli kweli anafanya kazi.
Ngoja uone. Ngoja uone.
Subiri. Neema. Yaani mwanangu mtata huyu.
Mazoea mliozoeshana ndio maana mpaka sasa haitiki.
Mazoea nini wakati mimi kuna muda mwingine mimi nabisha mimi. Kuna muda mwingine mimi kuna muda mwingine nabisha ile ile.
Damu imelala sana ndugu yangu.
Tatizo mwanamke umjui, yani bila kutumia maarifa hapa tutafeli. Yaani sio wewe, sio mimi. Lazima tufeli kama tutatumia maarifa.
Unamhitaji mtu muda wote mpaka sasa hivi atoke. Heshima hii hapo.
Ananiogopa, kwanza mimi ananiogopa.
Shemeji. Heshimiana.
Najua kuhesabu namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Heshima kweli.
Vidole vya mikono yangu.
Tena wewe unyamaze. Wewe unyamaze. Nilivyo sikupendi na kuchukia. Mwe na midevu yake kama Osama.
Nimefanya nini tena mimi shemeji?
Leo mimi na mimi nitafua leo, mimi nafua.
Wewe kelele.
Nitafua leo.
Hivi kwa mmetoka huko kote hapa ndo mmefika mnaanza kunyata.
Mitafua tu.
Yaani na wewe nyumbani kwako kabisa mwanaume, lakini hujitambue, hujielewi kwa kitu chochote. Hivi nyinyi kwani unagaikia mume wangu mimi mnatoka huko mnazurura zurura eh?
Mimi Neema.
Yaani fanya hivi.
Mimi Neema nitafua mimi.
Wewe mwanaume uko aina gani? Wewe mwanaume wewe.
Mimi Neema nitafua mimi.
Wewe. Umeambia nini?
Sasa leo nataka nikuimbie nyimbo. Unajua nyimbo zile za mwambao hapo sio nini si taarabu, ah? Ile miduara ile. Miduara fulani hivi kutoka Zanzibar, yani miduara ile ambayo kuna nini sasa, kuna verse moja hivi inakwambia nini sasa?
Mboga.
Ah, ushaanza sasa. Mimi siwezi kuchambua masuala haya bwana. Wewe pia unaona nini?
Sasa mimi nachambuaje peke yangu? Ni mboga nyingi hivi.
Mimi siwezi kuchambua sasa hivi wanachambuaje?
Ndio maana nilikwambia sio kama wale wanaume wengine wanashindwa kuwasaidia wake zao kazi.
Ushangaa hadi mudi yenyewe ya kuimba. Sasa ile unajua wanaimbaje? Wanaimba achana na mwa fulani, tulilinde penzi letu, tupendane hadharani, tulilinde penzi letu. Unaona? Yaani nyimbo fulani hivi yani ukiimba ni vibe inakuja, yani mambo fulani hivi.
Sasa siku ile nilipokuambia uimbe, kwa nini hujaimba hiyo?
Hatari. Wewe si unaambia hivi hapa ni nyimbo zako si tarabu sijui mkodombo utajua nyimbo gani sasa hizo. Alafu sasa nyimbo hizi sasa sikio nilivyoenda studio nikaimba unacheka
Amna, nimefurahi tu.
au kwa sababu nilivyokamilika sauti yangu mbaya ndo unacheka.
Chambua basi mboga.
Nitaacha sasa kuchambua mimi.
Alafu umechambua vibaya, usiache haya madude na wewe.
Yako wapi?
Alafu unaniwekea usoni.
Yako wapi sasa nisiache?
Sio haya yameiva iva.
Kwa hiyo tunatoa.
Ndio.
Sasa mimi ninajuaje sasa mambo kama bila mimi kuniambia?
Ndio maana nakwambia sio kama wale wanaume wengine wanaoshindwa kuwasaidia wake zao kazi. Ungekuwa unanisaidia na mboga, ungeshajua. Sasa ukiamka tu asubuhi unaosha vyombo unaondoka. Mboga zenyewe nachambua peke yangu. Sasa leo kazi ya kuchambua nimeshachoka.
Basi nitaki kisu nini? Ni katikati ruzi kama nyama naeka huko.
Atakula nani?
Si unakula wewe na mimi eh?
Ah, chambua tu.
Yaani mpaka ifike hiyo siku hiyo nishakonda.
Chambua bwana.
Unajua mimi ni mchekaji, lakini leo nilichokipata.
Maana mwanangu yule pale ruka kashika pupu na chali. Sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Umeona ya leo ile? Ya leo ile example, ile ni ule mfano. Oh, mimi ananipijaga. Ananipijaga yule.
Yule sio mwanamke wa kuishi naye.
Ule mziki umeonaje mwanangu?
Ule mwanangu mziki ule 170.
Mwanangu mimi nakulaga mikonde, ile konde wangu alipiga leo hapa. Mimi najua niko safi tu. Najua niko safi.
Yaani kama laiti ingekuwa na mashetani ningeua.
Ila nilichokitaka mimi ni kwamba na wewe ujue na ugundue yale nawapata kule kwamba ni yenyewe sio fake. Oh.
Yaani yule Neema angenikuta na mashetani leo, au kama ndo ningekuwa binadamu yule mwenye mashetani wale. Kwa sababu unajua mtu mwenye mashetani huwezi ukampiga kama kipigo kama kile, atakuua.
Sasa Neema na maruani.
Kaka atakuua.
Kaka atakuua. Mtu mwenye maruani sio mtu wa mchezo, atakuua. Sasa kama na maruani,
Kwanza kama vile babu zangu kama vile zinavutavuta hivi. Oya. Sasa umesikia? Oya. Kwa sababu pale tushaharibu pale, au sio? Mimi pale kulala na kwa siwezi. Ha? Kama vipi? Mimi nikalale kwako kwa leo.
Ah, ndugu yangu, nyumbani kwangu sihitaji mtu. Ah, Neema yule ninavyomjua lazima aje. Kwa kipigo hiki kwanza alichotupiga leo.
Sasa mimi nina majanga mwanangu hapo na kunikataa rafiki yangu.
Ndugu yangu utapata pa kwenda kujificha, sio kwangu.
Sio kwa siku ya leo kujificha. Tumetibua pale wote rafiki yangu mimi
Yule atakuja yule nyumbani.
Si ndio vizuri tukitoa wote pale?
Mimi mwenyewe nyumbani sana silali. Silali. Nenda kulala huko mbele kwa mbele. Si unajua mimi nyumba nyingi naondoka silali.
Kwa nini?
Oa, hapa tutoke. Tuondoke, anaweza akaja. Si ana maruani, anaweza akaja.
Neema.
Ah.
Oh, vipi bro?
Ndugu yangu vipi?
Kama kawaida.
Safi.
Ah, bwana. Nenda kwenye goli pale haupo.
Njoo njoo.
Sasa
Njoo.
Daza sawa. Ah, nipe sababu basi ya kutofungua goli leo, maskani haupo, upo nyumbani tu.
Yaani huwezi kuamini. Tokea asubuhi yani nimefungiwa tu humo ndani. Si usiku kutoka, si usiku kwenda kokote. Asubuhi ya leo hii nilikuwa zangu jobu. Kaja pale. Nimemuona tu papo nikamkimbia. Niliporudi nyumbani hapo ndo nikani timbwili hapo. Kaniambia usiende kokote kile, ubaki nyumbani, kanifungia ndani humo nimekaa. Sasa hivi wanakuja amelala. Ndio maana nimepata nafasi ya kufunga mlango kutoka nje. Yaani la sivyo.
Sasa bro, umeoa, umeolewa. Hmm? Wewe mwanamke gani upeleka hivyo? Alafu yani sio hapa tu, mtaa mzima naelewa. Mtaa mzima mimi oh, kakako hivi, kakako hivi. Inafika stage unakuna nazi. Watu wanakuona unakuna nazi. Unaimba hadi taarabu. Wewe mapenzi gani hayo? Mapenzi gani? Kuna mapenzi sawa, alafu kuna mtu kupelekeshwa, wewe unapelekeshwa. Serious nakwambia, unatoka kazini umechoka. Anakwambia ufua, unafua, unacheka tu. Unaimba taarabu, unaimba tena nje. Mambo gani?
Yaani unajua nini? Yule kama sio kwamba anafanya vile kwamba anapenda. Ile tumbo lake ndio linamfanya vile mpaka anapeleka peleka kama inakuwa hivi.
Ah, hakuna mimba namna hiyo bwana. Wewe mimba gani mtu ambaye inakupeleka hivyo? Anajipelekesha tu, lakini sio mimba bwana.
Basi slow basi taratibu basi sasa sikia.
Ah, anazingua. Na mimi ningemkuta hapa, ningempiga hata mabao.
Ah.
Anaitwa upumbavu wake. Akia Mungu nakwambia, angona mimi mbaya hapa. Huo ni upumbavu ambao tunaleteana bwana. Mimi nakwambia serious no, mimi naondoka. Ila jua nikirudi tena tipu nyingine bwana, kaleta mambo yake ya ovyo ovyo. Mimi nampiga kweli kweli.
Basi sikiza. Wewe nenda ofisini. Mimi nitafanya mpango hapa nichomoke kidogo tu. Nakuja.
Sawa, mimi nakufungua ila dakika mbili tu. Usiporudi mimi nafunga. Sio ofisi yangu bwana ile. Wewe unazingua. Serious nakwambia baba. Mimi naenda lakini jua unazingua.
Poa poa. Poa.
Nakwambiaje? Umziki walioingia sio. Sasa hapa cha msingi tunatoka hapa tunampata Mima ndio tunaenda ku au mbona watakoma?
Kabisa. Ile yani hilo ndio swala tulochelewa. Yaani watakoma kabisa.
Yaani nakwambiaje hawanijui.
Sasa ulimsikia Chiko alipokuwa anakutanga?
Ehe?
Ulimsikia?
Alijui huyo dada.
Shoga kavae dela tuondoke.
Nakwambia kwa sababu nimefanya vurugu.
Eh?
Hey, nimefanya vurugu ninavyokuambia. Yaani nakwambiaje?
Sawa sawa.
Dada, kama unavyonijua ndugu yako sina shombovu. Kwa sababu ninavyokuambia uko kwa Mpalange, sijui Kilungule, kote unanifahamu. Yaani hamna mtu asomjua naye. Hapana chezea naye baba, muziki wangu nadhani unaujua vizuri. Sasa naona hawa yani wageni na sura hii wageni pia, ili jina la Neema hawalijui vizuri. Dada.
Kweli kabisa. Mbona unachelewa shoga yangu, fanya haraka.
Naanzaje kwa mfano kuchelewa siku yangu?
Fanya haraka basi.
Wasamia mpaka
Twende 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 twende. Damima. Simama hapo hapo.
dada, hivi kilichomkuta mwana unakijua?
Kitu gani?
Hey, kapigwa.
Tumepigwa.
Unajua kapigwa? Mpaka ninajiuliza hivi wale bado sisi wanatutafuta nini? Nikaona haka mwenzangu isitoshe. Hapa tutoke nyumbani maana alinifuata nyumbani. Nikamwambia hata isiwe shida. Twende kwa Damima tuwafate. Maana hao sasa wanataka kututafuta sisi undani. Yaani watujue undani wetu uko vipi. Au wanataka watujue sisi sisi na kidao.
Wakina nani hao kwanza niwajue? Kina Kidao. Hivi wanatafuta laloni? Hapa niko naenda sokoni. Sokoni hakuendeki tena, tuwafate huko huko. Maana tukitaka watatupata.
Bwana, vipi?
Safi.
Ndugu yangu, kuna matatizo. Mke yupo?
Mimi nimerudi sasa hizi. Ndio nakuta mlango uko wazi. Sijamkuta, sijui yuko wapi.
Bwana, mimi ndo kwenye miondoko yangu pale, nafika pale nyumbani kwangu. Mwenyewe nakuta yule mwani. Mwani kama namjua matatizo yake. Mwani ni mtata vibaya mno. Eti namwambia Neema, Neema mimi sikubali, yule tukampige yule. Mimi sasa katika kusikiliza vizuri, nikaona watu wakapiga nani ujue? Nani huyu? Ah, yule mwenye ugomvi naye yule nani?
Unamzungumzia nani?
Yule kila siku mtajaja pale usiku, kumbuki binti nani?
Nini? Unamzungumzia Chiku wa?
Chiku. Sijui umeelewa? Sijui nazo mimi na mambo. Mimi Chiku nitoka nampenda. Mimi napiga piga na story tu, unajua za kawaida. Lakini sasa mimi ananichanganya, na watu tukampige. Sasa sielewi imekuwaje ndugu yangu. Sasa katika maongezi yao walipaka kabisa kupitia mkeo, mimi nikasikia kabisa.
Yaani wampitie mke wangu waende kwa kina Chiku.
Kwenye ugomvi, kwenye ngumi, kwa sababu na mimi ndo mpiga ndo Mwakinyo huyo.
Sasa yule na tumbo lake inakuwaje?
Mimi hapo nikapata wasiwasi sasa, kwa mama yangu huyu sasa huyu anaenda kupotea. Ndugu yangu tuwahi.
Nipeleke twende.
Mimi siendi.
Wewe.
Mimi siendi.
Mimi nipeleke kwao, sipajui kwao ni wapi sasa.
Kwa mimi nakupeleka vipi? Nakupeleka vipi? Nakupeleka vipi? Twende. Nakupeleka nakuonesha tu lakini shilingi. Sawa?
Sawa.
Ehe, simama hapo hapo, simama, simama hapo. Wewe
Kinachokimbiza nini? Kinachokimbiza nini? Nini? Kivipi? Sababu mwambie atoke.
ya kutoka huko mkumkuku kuja kuingia ndani huku.
Miguu mwambie atoke.
Mnaingia ndani bila
Mwambie atoke.
Eh?
Jamani. Mliko na mikono nyinyi. Nakwambia najua sana.
Mama.
Damima, Damima, Damima.
Fanyaje hapa? Kinoma sana.
Damima.
Waje.
Nini?
Shemeji.
Eh? Nini? Ah! Afanyaje? Eh?
Kidawa.
Afanyaje?
Amempiga.
Mke wangu, inuka, simama, simama, simama juu. Inuka, utakuwa sawa. Eh? Twende basi taratibu, jikaze, jikaze sawa.
Shemeji katafuta usafiri.
Jikaze, taratibu, jikaze.
Shemeji katafuta usafiri shemeji.
Jikaze. Eh?
Shemeji katafuta usafiri.
Ah, sawa, sawa.
Katafuta usafiri shemeji.
Leo tumlaze hapa.
Damima, Damima. Damima. Hapa cha msingi tunatoka hapa, tunaenda kumfuata Mima, tunawafuata mpaka huko. Watu wenyewe na miili kama puto ile imejaa tofauti kwa kupiga mtu kama wewe.
Yaani
Hey, dada, kuna fujo nilizifanya huko kuanzia kwa lungu, kwa lungu, kwa lungu, kwa lungu.
Okay, after shot. Acha kucheka, action.
Kuna fujo nilizifanya kuanzia kwa Mpalange, Kilungule huko. Yaani hakuna sehemu ambayo hawanijui. Ehe, tena bora hata nimekukuta. Maana ningekutana naye huko barabarani, ningekutifua tifua, yaani wa mwili wote ungenyoa kama kidonge cha pilitoni. Leo mwanamke huna haya wewe. Yaani kukaa kwa barabarani kazi kukaa
Action.
kazi kukaa kwa barabarani kujibananisha na wanaume za watu. Mngekuwa nyinyi wazuri si wangeoa waeke ndani.
Okay. Action.
Yaani ninavyokuambiaje, umziki walioingia sio. Tena yule Mima hanijui eh? Mwenzake
kabisa, yaani
Mima wapi bana wewe?
simeniambia Mima hapa jamani. Chiku. Chiku.
Kuna Kidawa.
Mima ndio naenda kumfuata. Mwende kwenye ugomvi.
Yaani mnaenda kumfuata Mima wewe ndugu yako ndio muende kwenye ugomvi. Mima yule dada mwenye mimba.
Kwa hapa namzungumzia nani?
Chiku na Kidawa.
Kuna Kidawa. Twende tukampate Mima, tunaenda kumfuata.
Aha. Aha. Okay. Okay, sawa sasa.
Twende.
Ah, upo
Action.
Yaani nakwambiaje, umziki walioingia sio. Sasa hapa cha msingi tunatoka hapa tunampata Mima ndio tunaenda ku au.
kabisa. Ile yaani hilo ndio swala tulochelewa.
Mbona watakoma?
Yaani watakoma kabisa.
Yaani nakwambiaje hawanijui.
Sasa ulimsikia Chiku alipokuwa kudanga?
Ehe.
Ulimsikia?
Alijui huyo dada.
Shoga kavae dela tuondoke.
Nakwambia kwa sababu nimefanya vurugu.
Eh?
Hey, nimefanya vurugu ninavyokuambia. Sio kwa Mpalange, Kilungule, sijui wapi.
Nakujua shoga yangu, nakujua.
Yaani nakukwambiaje?
Una show mbovu yani, una show mbovu kabisa.
Sasa leo hichi kivumbi watakisoma. Ngoja dada.
Fanya haraka shoga yangu.
Kwa kweli hapana.